Walifanya mambo makubwa kwa sababu walikuwa waombaji.
And they did great things because they used to pray.
Lazima turudi kanisa kwenye maombi.
We have to come back to prayer as a church.
Sikilizeni, labda ninapomalizia mimi nishuhudie kitu kingine.
Listen, let me testify as I conclude.
Akaniambia, George, hii Mtwara hii
God told me in Mtwara here, you'll not manage without prayer.
hutaiweza bila maombi. Kuna wengi wamekimbia Mtwara, kuna wengi wamekufa Mtwara, kuna wengi wamepigwa magonjwa Mtwara.
Many have run away. Many have died here. Many have been hit with sicknesses.
Hapa Mtwara, kama ulikuwa hujui, kuna mashetani.
Here in Mtwara, if you didn't know, they are evil spirits.
Tunatembea na watu unaona, lakini ni mashetani.
You walk with people, you see them as humans, but they are not.
Wewe unaona kama watu, lakini ni mashetani.
You think they are people, but they are not.
Mimi nazungumza kwa sababu na miaka mingi hapa,
I'm telling you because I've been here for many years.
ninajua unakaa nao watu ofisini, lakini ni mashetani.
I know. You sit with them in offices, but they are just satanic agents.
Sasa hapa kuweza kwake hapa kuweza hapa Mtwara ni maombi tu.
Now, in order for you to be able to stay here, is you have to pray.
Na mimi Mungu aliniambia, akaniambia, George, ukilala tu wana hasira na wewe, umewanyang'anya watu wengi,
And God told me, George, if you sleep, they are very angry with you. You've taken away many people from them.
na sio hivyo, unaharibu kazi zao.
And not only that, you're destroying their work.
Kwa hiyo wanakuinda usiku na mchana.
So they're hunting after you day and night.
Sikiliza hapa, kama ulikuja hapa Mtwara una ndoa yako nzuri, umeokoka vizuri, usipoangalia mnafarakana.
Listen, if you came here to Mtwara and your marriage was doing well and you're born again, if you're not careful, you will start quarreling.
Sikilizeni, mimi nawaambieni, najua hiyo Mtwara kuna mapepo ya kufarakanisha ndoa.
Listen, I'm telling you, I know this. There are evil spirits that dismantle marriages.
Sikilizeni, nina uzoefu.
Listen, I have this experience.
Unashangaa tu ugomvi unatokea ndani, kinacholeta ugomvi haukijui.
You get surprised. Quarrels will come up, but you don't even know the cause.
Mapepo yako mapepo, na kuna wachawi wananuizia ndoa za watakatifu ziharibike
They are evil spirits. And there are witches who want the saints' marriages to be destroyed,
ili kuharibu sura ya kanisa.
so that they destroy the face of the church.
Sasa usipoomba, mume wako au mke wako utamuona shetani.
Now, if you don't pray, your husband, your wife, you will see them as an evil spirit.
Kuna mapepo ya faraka hapa,
There are spirits that bring quarrels.
na sio hivyo, kuna mapepo ya uzinzi hapa.
And not only that, there are spirits of adultery here.
Haijali umeoa au umeolewa.
It doesn't matter whether you're married or you're not married.
Sikilizeni, pepo hili aliogopi umeoa au umeolewa.
Listen, this spirit does not fear whether you're married or not.
Limeangusha hata watumishi wa Mungu hapa Mtwara,
Even servants of God have fallen into sin.
na wengine hata makanisani wanaabudu, lakini walishaanguka zamani.
Others in church, they are here, but they've already fallen into sin.
Jamani, niliambiwa miaka hiyo ya nyuma tangu nimekuja hapa, mwambia George hapa.
God told me long time ago when I had just come. He said, George,
Ndio maana anasemaga Mtwara ukienda kule urudi.
if you go to Mtwara, that's why people say when you go there, you can't come back.
Wana uchawi, na ni kweli wachawi wao.
They are witches. And it is true they are witches.
Kuna mabinti wachawi kabisa wanaoinda roho za watu.
They are young girls who are witches.
Nina historia moja nimalizie.
There is a story, let me finish.
Wakati nimekuja ile miaka 92 hapo,
When I had just come here in 1992,
nilikuwa nimekaa kwenye nyumba moja ya kupanga.
I used to stay in one house I was renting.
Huyu dada alikuwa ni mtu mkubwa kabisa kwenye ofisi ya posta.
That lady was a big person at the post office.
Sasa mimi nilikuwa niko kijana tu.
I was just a young man, and I was surprised at her.
Nilishangaa yule binti anapitishanisha wanaume wanne bila kugombana.
She had about 4 men without even knowing.
Yaani anakuja wa pikipiki anatoka, akitoka anakuja wa bajaji, sijui anakuja wa gari, anakuja wa basikeli, yaani wanapishana wanaume alafu hawagombani.
They used to go in and out, and they never used to quarrel.
Mtwara
Here in Mtwara.
nikawa nashangaa.
And I was surprised.
Nikasema huyu vipi huyu binti?
And I was thinking, how about this lady?
Alafu hawagombani.
And she was not afraid.
Wao ni kuleta parcel tu, vifurushi, mizigo.
She was just coming with gifts. With gifts.
Huyu mwenye kuleta mchele, mwenye kuleta unga, mwenye kuleta nini.
Someone brings rice, another one flour.
Alafu hawagombani.
And I never used to quarrel.
Sasa mimi nikawa nashuhudia.
And I was testifying.
Nimepanga chumba jirani.
I was her neighbor.
Nimepanga chumba jirani. Baadaye nimekaa pale, kumbe alikuwa ananikodolea macho.
One time I was seated there, and she was looking at me.
Na kumbe aliwaangusha wengi.
And she had made many people fall into sin.
Nilikuja kujua baadaye. Alichoanza ni mitego hii.
So she started with her traps.
Kuna mfanyakazi wake akasema, mpelekee kaka George chakula.
She sent one of her maids to bring food for me.
Mnependa penda ofa nyinyi.
Those who like offers, be very careful.
Hizo ofa zitawatokea kubaya.
Those offers are very dangerous.
Mtu hawezi kukupa kitu bila malengo ya nyuma yake.
No one can give you anything without any reason, any intention behind it.
Usipokee pokee zawadi.
Do not just receive gifts anyhow.
Sasa siku ameleta chakula, mimi nina kawaida ya kuona.
So when they brought food for me,
Nina kawaida ya kuomba.
So he has a habit of praying.
Sili hivi hivi. Nilipoomba, aambia usile chakula hicho.
So when he prayed, the Holy Spirit said, don't eat this food.
Hicho ni chakula cha hila.
It is full of trickery.
Akanipa mstari mmoja kwenye Mithali.
And he gave me one scripture.
Unapoalikwa mbele ya mfalme kula kwenye chakula, tia kisu kooni pako.
When you're invited to eat before a king, put a knife at your throat.
Yako maandiko hayo. Yaani jizuie.
Prevent yourself.
Sio bugie bugie.
Don't just eat anyhow.
Anasema atakuona mlafi.
He will look at you as a greedy person, the scripture says.
Maandiko yapo. Nikaletewa hilo andiko.
So they brought for me a scripture.
Aambia usile.
And he told me, don't eat.
Nilikuwa sijafunga siku hiyo.
I hadn't fasted that day.
Baadaye nimekaa, kimewekwa ndani mule, kimeletwa na yule binti, nikamwambia binti, chukua hicho chakula kale tu kawape vijana.
And I told that girl to give out the food.
Anasema dada aliagiza kwa sababu unafunga sana, unaomba sana, kwa hiyo amesema usipate shida kupika pika.
And she said, no, sister instructed that you take that food because you fast too much.
Baadaye akaagiza kwamba chakula cha jioni, asubuhi, mchana, yeye mwenyewe ameagiza nihudumiwe.
And she instructed they should minister to me morning, afternoon, and evening.
Sina habari, nikitoka mimi nakuta chakula ndani.
Whenever I would come back, I would find food at home.
Nikasema sili.
And I said I would not eat.
Sikuwahi kula hata siku moja.
I did not eat even once.
Siku akaniita akaniambia, kaka George,
And one time she called me and said, George,
wewe ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
you're a servant of God.
Mimi nafanya hivi kwa upendo kabisa, sio kwamba nataka kitu chochote au malipo, hapana. Mimi nakuonea huruma sana.
I'm doing this out of love. I just feel sorry.
Kwanza huna mtu wa kukupikia, na mimi ni mfanyakazi na nimemweka huyu binti akuhudumie, najua una mambo mengi ya huduma na vitu vingine.
You have no one to cook for you. And I have this maid. I've told her to minister to you.
Mimi nilichomwambia, mimi mara nyingi huwa nafungaga, kwa hiyo sasa nisikusumbue dadangu.
I know you're busy. I told her many times I'm fasting, so let me not disturb you, my sister.
Akaniambia sawa, lakini siku nyingine ukiwa na shida niambie tu.
And she said, okay.
Nikamwambia sawa.
But next time, if you have any problem, please tell me.
Siku hiyo akavaa vazi la wokovu.
On that day, she put on the garment of salvation.
Tulikuwa na Bible study, yani kujifunza Biblia.
So she came for Bible study.
Jioni moja akaja akasema, kaka George, na mimi nataka kuokoka.
She came one time and said, Brother George, I want to be born again.
Kuna watu wanaookokea watu.
There are people who get born again because of other people.
Tulikuwa tunajifunza Biblia.
We were studying, doing Bible study.
Mimi nikajua si nimepata mlokole huyu.
And I thought I've gotten a member.
Anajifunza, tunaomba.
So we pray together, we learn.
Tukawa tunaomba, tunaomba, watu wengi tuko mle ndani.
We would pray together. Many people and were praying.
Yaani pambio yeye ndiye alikuwa anazijua pambio vizuri.
She's the one who used to sing all the songs.
Tumekaa kama mwezi hivi, naona kabisa mwelekeo wokovu kabisa huko hapo.
After about a month, I saw she was really singing.
Kumbe mwenzangu ana mipango.
Yet she had her own plans.
Sikiliza, kuna watu makanisani wanaokoka sio wokovu wa kweli, wanawinda vijana na mabinti.
Listen, there are people who come to church not really because they are born again.
Lazima tuwe na macho.
They are running after young men.
Hawaji kwa ajili ya kuokoka, wanakuja kutega.
They come to trap people.
Sasa nimeingia kwenye maombi nikaona hata hii kitu sio cha kawaida.
When I was in prayer one time, I saw this is not normal.
Nikaona moyo wangu kama unakamatwa hivi.
I saw like my heart was being taken up by that lady.
Kumbe mwenzangu anakoleza huko.
And she was doing some evil stuff.
Kuna watu wananuiza.
There are people who have charms.
Alafu unajikuta moyo wako unampenda mtu
And you find your heart loving that person.
kabisa. Mimi nawaambia, unaona unapenda sasa.
Seriously.
Nikajiuliza upendo gani huyu?
And I asked myself, what kind of love is this?
Sasa sauti ya shetani inaniambia, huyu unafikiri mwanamke mzuri anaweza akakufaa kwa kuoa huyu.
And one voice was saying, that is a nice lady. She is good for a wife.
Alafu ameamua kuokoka huyu.
And she's now born again.
Sasa mtu ana mwezi mmoja hata hujamjua vizuri.
And imagine only 1 month, I didn't even know her well.
Sasa nikasema upendo huu upendo gani?
And I said, what kind of love is this?
Mara ofa za fedha.
Offers of money.
Yaani nikienda safari fedha.
When I travel, she gives me money.
Sasa ndio upendo ukazidi.
And the love continued growing.
Hatari.
It is dangerous.
Yaani nikaona hapa sasa ni hii hatari, upendo gani huu?
And I said, no, what kind of love is this?
Unakamatwa kwenye ulimwengu wa roho.
You are held up in the spiritual realm.
Sikiliza, unakamatwa kabisa.
Listen, they will hold you up.
Baadaye nikaamua hapana, nikaingia kwenye maombi.
And I said, no, let me go into prayer.
Nilipoingia kwenye maombi, ninakataa kwa jina la Yesu.
When I went into prayer, and I said, I refuse in the name of Jesus.
Upendo gani huu kwa jina la Yesu?
Don't want this love in the name of Jesus.
Upendo gani huu?
What love is this?
Upendo gani huu? Yaani nikuta kabisa moyo umekamatwa.
I felt my heart was held up.
Sauti ikanijia ikaniambia, kemea.
And the voice came and said, rebuke.
Unakumbuka siku moja alipokupa mkono? Maana kuna siku moja alinishika mkono.
And that voice told me, you remember when she gave you a hand?
Siku hiyo ndio niliyosikia kumpenda.
On that day is when you started feeling she loved you.
Yaani tumeshikana mkono hivi.
I held her hand.
Amenisema kaka George, Bwana asifiwe.
She had some charms.
Ndio maana amekukamata, ndio maana umempenda.
That's why she has held you. That's why you love her.
Akanipeleka mpaka ndani anakooga dawa.
And he showed me up to the inside of her room.
Ndani kuna chumba chake anaoga dawa.
She had several charms.
Anasema huyu ni wakala wa shetani, akamata wanaume, unaona wanaopishana hapa ndani hawako.
And he said, this is an agent of Satan.
Kwa hiyo alisema huyu lazima nimkamate kwa sababu amewakamata wengine wengi.
And she said, I must hold this one also.
Kwa hiyo vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho.
So break that spirit. Break that spirit. Break that spirit. Break that spirit.
Nilipambana masaa mawili kutoka huko bila maombi utoki.
I battled for 2 hours. You cannot get out without prayer.
Ndio maana watu waliokamatwa na uzinzi hawatokaji huko mpaka nguvu ya Mungu ya maombi.
That's why people who are held up by adultery cannot get out.
Ndio maana kuambia maombi atakukinga na maroho ya mbalimbali ya uzinzi na ukahaba na vitu vingine.
So prayer will protect you from all those things.
Ilibidi nipambane masaa mawili maombi.
I battled for 2 hours in prayer.
Piga na piga na kataa na kataa na kataa.
I refused, I rebuked.
Ni vita.
It is a battle.
Baada ya masaa mawili nikakuta kitu kama kinatoka tu. Fu.
After 2 hours, I felt something was going out. It